Kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC, hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari, uchambuzi, mahojiano na makala maalum kutoka Sauti ya Amerika. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Tuanze na muhutasari. Rais wa Russia Vladimir Putin amekutana na muungano wa nchi za Asia akitafuta kuungwa mkono katika vita vya Ukraine. Mawaziri wa ulinzi kutoka nchi wanachama muungano wa NATO wanakutana mjini Brussels kwa siku ya pili. Karibu. Rais wa Russia Vladimir Putin na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan pamoja na wa Iran Ibrahim Raisi wamehudhuria mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Ushirikiano kati ya nchi 27 za Asia CICA mjini Astana, Kazakhstan. Putin amechukua fursa hiyo kuimarisha ushirikiano wake katika vita nchini Ukraine. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameambia kikao hicho kwamba nchi yake inalenga kuimarisha juhudi zake za kuleta amani kati ya Russia na Ukraine licha ya changamoto zilizopo.
Ukrayna'daki krizin bölgesel ve küresel ölçekteki etkilerini hepimiz yakından hissediyoruz.
Tunakabiliwa na athari za vita vinavyoendelea Ukraine kiukanda na kimataifa. Mara nyingi huwa nasema amani inaweza kupatikana kupitia diplomasia na kwamba hakuna mshindi katika vita na hakuna atakayepoteza kukiwepo na amani.
Adil bir barışın diplomasi yoluyla sağlanabileceğini, savaşın kazananı, adil bir barışın ise kaybedeni olmayacağını hep söylüyoruz.
Uturuki ni mshirika wa karibu sana na Russia pamoja na Ukraine. Imejitolea kusimamia juhudi za upatanishi kati ya Russia na Ukraine. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametuma ujumbe wa video kwa mkutano huo wa viongozi wa Asia akisema kwamba kikao hicho kinafanyika wakati dunia ipo katika matatizo makubwa. Kabla ya mkutano huo, Rais Erdogan amekutana na mwenzake wa Russia Putin na kutetea kuimarika kwa biashara kati ya nchi hizo mbili. Hii ni mara ya nne Putin anakutana na Erdogan katika muda wa miezi mitatu. Marekani na Umoja wa Ulaya zinaendelea kushinikiza Uturuki kuheshimu vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa Russia kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Putin na Erdogan wamejadiliana masuala mbalimbali ikiwemo usafirishaji wa gesi na nafaka. Erdogan ametaka mpatanishi mkuu wa Russia na Ukraine tangu vita vilipoanza Februari 24. Pamoja na Umoja wa Mataifa, Erdogan alifanikiwa kupata makubaliano ya usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine kupitia bahari ya Black Sea ambayo Russia ilikuwa inafunga usafiri wa meli. Putin hata hivyo amesema kwamba nafaka ya kutosha haifiki katika mataifa maskini zaidi. Erdogan amegusia mradi wa ujenzi wa kiwanda cha nyuklia mjini Ankara unaosimamiwa na Russia na kutarajiwa kufunguliwa mwaka ujao.
Iwapo Uturuki na wanunuzi wetu katika nchi nyingine nao wanataka, tunaweza kufikiria kujenga bomba lingine la gesi na kujenga kiwanda cha gesi nchini Uturuki kwa ajili ya kuuzia nchi zinazoendelea hasa zilizo Ulaya.
Duniani Leo. Mawaziri wa ulinzi kutoka nchi wanachama wa muungano wa NATO wanakutana mjini Brussels kwa siku ya pili huku kukiwepo mipango ya muungano huo kufanya mazoezi ya nyuklia wiki ijayo. Mkutano huo unafanyika huku kukiwepo wasiwasi baada ya rais wa Russia Vladimir Putin kusema kwamba atatumia kila mbinu kulinda mipaka ya Russia. Unafanyika pia wakati nchi za NATO zikiongozwa na Marekani zikitoa msaada wa silaha za uwezo mkubwa kwa Ukraine kujilinda dhidi ya mashambulizi ya makombora ya Russia. Wakati huo huo, Ujerumani na darzeni ya nchi zingine za NATO zimetangaza nia ya kununua kwa pamoja mfumo wa ulinzi utakaoweza kulinda ardhi ya washirika wote kutokana na mashambulizi ya makombora.
Damit kommen wir unsere gemeinsame Verantwortung für die Sicherheit auf unserem Kontinent einzustehen, gemeinsam nach.
Hii ni hatua yetu ya kawaida katika kutekeleza majukumu yetu ya kiusalama kwa bara letu. Tunafanya hivi kwa kuchangisha rasilimali pamoja ili kutimiza malengo ya kisiasa, kifedha na kiteknolojia, na hivyo kuziba pengo la kiulinzi katika bara Ulaya.
Und dies tun wir dadurch, dass wir unsere Ressourcen bündeln, politische, finanzielle und auch technologische Synergieeffekte zu erzielen und so den europäischen Pfeiler.
Tukiachana na masuala ya Ukraine na Russia, sasa tuelekee Afrika Mashariki ambapo wataalamu wa masuala ya chakula na mbegu wanahofia kwamba huenda mbegu na vyakula kiasili vinavyotumika katika mataifa ya Afrika Mashariki kutoweka nchini humo kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Katika maonyesho ya mbegu za asilia na chakula jijini Nairobi, wakulima wanatoa wito kwa Wakenya kukumbatia vyakula vya kiasili kama lishe bora na kusaidia katika kuhifadhi mbegu hizo. Hubbah Abdi anaripoti kamili kutoka Nairobi.
Maonyesho haya ya kitaifa ya mavuno ya mbegu asilia na utamaduni wa chakula unaonyesha utamaduni tajiri na wa aina mbalimbali za mbegu na chakula ambacho kinaelezea urithi wa rasilimali, hazina ya maarifa ya jadi na ubunifu unaofikia kizazi cha sasa na kijacho. Mbegu za kiasili zimekuzwa, zimechaguliwa na kusimamiwa na jamii kupitia vizazi kadhaa. Vyakula hivi ni lishe nzuri, lakini vimeanza kutoweka kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya hali ya anga, teknolojia na vijana kususia kilimo, jambo linalosababisha vyakula hivi kuwa nadra kupatikana.
Maneno ya digital vile imebadilisha dunia hii yetu hii. Watu wanataka vitu ya haraka haraka. Ndiposa tunaona hapo mbeleni vile vijana wetu hawazingatii maneno ya vyakula vya kienyeji. Hapo mbeleni baada ya miaka 5 Kenya hii hatutakuwa na chakula. Tutaenda kwa zile chakula za nje, watatudanganya kwamba tupande, lakini after 5 years hatutakuwa na chakula kwa sababu udongo wetu utakuwa imesoroteka. GMO ukipanda mahindi ya GMO, upande pamba ya GMO, upande mchele ya GMO, hii vitu yote ukipanda kwa shamba yako, ukienda kutafuta hata mboga ile ya kienyeji ile ilikuwa inamea yenyewe tu, yenye ndege inapanda, haitakuwa inamea kwa sababu umepanda hapo chakula ya GMO na imeua hiyo udongo, imekuwa barren, haiwezi zaa tena. Kwa hiyo after 3 years to 5 hatutakuwa na kitu Kenya hapa kama mbegu ya kienyeji.
Kwa wakulima wengi, mbegu hizi na vyakula vina thamani kubwa katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Watu wasitupilie mbali mbegu zao, tuhifadhi mbegu zetu ili tuweze kudumisha utamaduni, kwa sababu utamaduni unapotea kwa sababu ya mambo ambayo ni ya kigeni ambayo yamekuja, hayatusaidii bali yanatuletea madhara. Kwa hivyo vyakula vyetu ni medicinal, vyakula vyetu vina afya, vyakula vyetu vimewekwa kulingana na vile ambavyo ilihitajika tokea mwanzo wa kuumbwa ulimwengu.
Wakati Kenya ikiendelea kupuuza mazao ya kiasili kama vile mtama, zao hilo sasa linauzwa kama kirutubisho bora nchini Marekani. Kulingana na mtaalamu wa chakula Ann Maina, zao la nafaka lililodumu kwa miaka 8,000 lilitoka Afrika Mashariki na sasa ni la tano kwa nafaka zinazolimwa kwa wingi duniani. Hata hivyo, inashangaza jinsi Wakenya walivyokaribia kuisahau.
Ukiangalia zile vyakula vyetu vya kitamaduni kama sorghum ambavyo tumekuwa tukila kwa miaka mingi, kwa wakati huu watu wengi wameviachilia. Wakati huu tunakula mahindi, ugali, viazi ama mchele. Kule Marekani sasa wamefanya utafiti na wakapata kwamba sorghum ni chakula ambacho kina vitu vingi sana. It's very nutrient rich. Na sasa wameanza kukuza hiyo chakula na wanakula, lakini sisi hapa Kenya hatumeachilia vyakula vyetu vya kienyeji, na sorghum is indigenous to Kenya, the drier part of the country. Na itakuwa vyema sisi tukirudia vyakula hivi vyetu vya kitamaduni, indigenous seed, indigenous food for nutrition and food security.
Lengo kuu la kufanyika maonyesho ya mbegu za kiasili na maonyesho ya mavuno ya utamaduni wa chakula ni kuchochea mjadala, uelewa na kuthamini mbegu zinazosimamiwa na wakulima na mchango wao katika usalama wa lishe ya chakula.
Kila mimea ambayo inapatikana kila mahali iko na uwezo wa kustahimili hiyo sehemu. So sisi tukaipokea mahindi, tukaipokea ngano, tukaipokea nini ambao labda haikuwa haijaumbiwa hapa sana, na tukawacha vitu kama mawele, kama sorghum, kama viazi ya chini, cassava na zingine. But tumepata, we have learned a lesson ya kwamba the old system ya kilimo ni ile ambayo itatutoa katika hii janga la ukosefu wa chakula katika nchi hii.
Watu wanaoishi mjini wengi wao hawatumii vyakula vya kiasili na badala yake wanakula vyakula vinavyotengenezwa viwandani na hivyo kuhatarisha afya yao na kufanya mwili kudhoofika na hata kukosa nguvu mwilini. Kulingana na wataalamu wa tiba ya kiasili, vyakula vinavyoletwa kutoka nje baadhi huwa na madhara kwa afya kutokana na kemikali zinazotumika kuhifadhi vyakula hivyo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Asante Huba. Na sasa tuangazie mkusanyiko wa habari nyingine duniani leo ukisomewa na Idi Ligongo.
Polisi wa Israel wanasema wamewakamata Wapalestina 23, wengi wao ni watoto, wakati wa ghasia zilizotokea jana usiku katika mji wa Jerusalem. Polisi walitumia risasi za moto na mabomu ya kutoa machozi ili kujaribu kuwatawanya waandamanaji jana usiku, huku Wapalestina wakiwarushia mawe na chupa zilizojazwa mafuta na kuwashwa moto. Hizo zilikuwa ghasia mbaya kutokea katika mji huo katika miezi kadhaa iliyopita. Mvutano katika eneo la Jerusalem Mashariki iliyokaliwa na Israel imeongezeka tangu mashambulizi yanayodhaniwa ni ya Wapalestina kumuua mwanajeshi wa Israel katika kituo cha ukaguzi kuingia kambi ya wakimbizi ya Shuafat mapema wiki hii. Ghasia hizo za usiku mzima zilitulia asubuhi ya leo wakati maelfu ya Wayahudi wakielekea Jerusalem kwa sherehe za wiki moja za sikukuu ya Sukkot kuadhimisha kukimbia kwa Wayahudi kutoka utumwa Misri. Hii ni wiki ambayo husababisha mivutano mikubwa katika mji wa kale wa Jerusalem. Kamati ya Baraza Kuu la Bunge la Marekani inayochunguza shambulio la Januari 6 kwenye jengo la bunge Capitol inatarajiwa leo Alhamisi kuwa na kikao chake cha mwisho cha kusikiliza hadharani kesi kuhusu shambulio hilo. Kikao hicho kitamulika tena suala la uchunguzi wa Januari 6, wiki tatu kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula. Kitakuwa kikao cha kwanza kusikilizwa hadharani tangu cha mwisho wakati wa majira ya joto, wakati wabunge walikuwa wakisikiliza ushahidi uliopangwa na kuwavutia mamilioni ya watazamaji kwenye televisheni na kugusia kile ambacho upande wa uvamizi wa jengo la bunge. Kamati hiyo yenye wabunge 7 wa chama cha Democrat na wawili wa chama cha Republican imesema kwamba kikao cha leo kitatoa hadithi ya matukio muhimu ya njama ya Donald Trump kutaka kubadili matokeo ya uchaguzi. Kamati hiyo inatarajia kutoa ripoti yake kamili ya uchunguzi mwishoni mwa mwaka huu. Waziri wa ulinzi wa Japan Hamada Yasukazu amesema hii leo Alhamisi kwamba huenda Korea Kaskazini imetengeneza vichwa vidogo vya nyuklia kuweza kusafirishwa na makombora ya masafa mafupi wakati wa mashambulio. Akizungumza kwenye kikao cha kamati ya Baraza Kuu la Bunge la Japan kuhusu mifululizo ya majaribio ya makombora yanayofanywa na Pyongyang, Yasukazu amesema Korea Kaskazini huenda imefanikiwa kupakiza vichwa vidogo vya nyuklia kwenye makombora yake kama vile Nodong na Scud Air yanayoweza kufika hadi Japan. Mapema mwezi huu, Korea ya Kaskazini ilifyatua makombora ya masafa ya wastani na kufika umbali mkubwa kuwahi kutokea kuvuka Japan tangu 2017. Na jopo la mahakama kuu ya India limegawanyika juu ya suala la marufuku ya kuvaa hijabu shuleni na kupelekea suala hilo mbele ya jaji mkuu hii leo. Tangazo hilo linalazimisha hivi sasa kuendelea na uamuzi wa jimbo la Karnataka unaopiga marufuku kwa wasichana kuvaa hijabu shuleni. Uamuzi huo ulichukuliwa mwezi Februari na kusababisha kuzuka kwa maandamano na malalamiko yaliyofanywa na wanafunzi wa Kiislamu na wazazi wao. Katika kujibu, wanafunzi wa Kihindu walianza maandamano ya kuunga mkono uamuzi na hivyo kuzidisha mivutano ya kidini nchini humo, wakati baadhi ya Waislamu wamekuwa wakilalamikia kwamba wanatengwa na serikali yenye kufuata misingi ya kizalendo ya Kihindu inayoongozwa na Waziri Mkuu Narendra Modi.
Shukran Idi Ligongo kwa mkusanyiko wa habari hizo. Mtazamaji, tunachukua mapumziko ya muda mfupi kupisha matangazo. Tukirejea katika sehemu ya pili, tutakuwa na habari kemkem za dakika 15 hivi, ikiwemo pamoja na mgomo wa wafanyakazi nchini Afrika Kusini, pamoja na zile hatua ambazo zimepigwa katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Vile vile tutakuwa na habari za burudani katika nafasi hiyo ya dakika 15 sehemu ya pili. Unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wetu wa YouTube VOA Swahili pamoja na mtandao wetu wa voaswahili.com, kurasa zetu za Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Duniani Leo kutoka Sauti Amerika.
Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini, kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni. Bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Wafanyikazi wa reli na wa bandarini nchini Afrika Kusini wamekataa nyongeza ya mishahara ya kampuni ya uchukuzi ya Transnet. Hii ina maana kwamba hakuna ishara za kumalizika mgomo ambao wataalamu wa uchumi na siasa wanasema unaweza kuathiri uchumi wa Afrika Kusini. Kampuni ya Transnet inayomilikiwa na serikali ilisema Jumanne kwamba ilikuwa imeongeza mishahara ya wafanyikazi wake kutoka asilimia kati ya 3 na 4 hadi asilimia 4.5. Kwa hivyo kampuni hiyo vile vile ilisema kwamba wafanyakazi wataongezewa mishahara kwa kiasi cha asilimia 5.3 katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Hata hivyo, muungano wa wafanyakazi wa kusafirisha mizigo UNTU na muungano wa wafanyakazi wengine wa kawaida umesema kwamba unataka nyongeza ya mshahara inayokaribiana na mfumuko wa bei wa Afrika Kusini wa asilimia 7.6 uliorekodiwa mwezi Agosti. Katibu mkuu wa UNTU Cobus Van Ven amesema kwamba miungano yote ya wafanyikazi imekataa nyongeza iliyotolewa na mwajiri, akisema kwamba sio wa kuwajibika na kwamba hauna busara ndani yake. Transnet imesema kwamba nyongeza ya mshahara wanaotaka wafanyakazi wake haiwezekani kwa sababu mshahara wa wafanyakazi hao pekee unafikia asilimia 66 ya matumizi ya pesa za kampuni. Naam, tuna msikilizaji kwamba lugha ya Kiswahili inaendelea kukua kwa kasi sana kote duniani na kwamba na hata kufikia kutumika katika mifumo ya dijitali. Kiswahili kinafunzwa katika vyuo mbalimbali kote duniani na katika ndani na nje ya Africa kama Marekani na China, kutokana na urahisi wake na namna kinavyotumika Afrika Mashariki kuwaleta pamoja zaidi ya watu milioni 500 Afrika Mashariki. Ikiwa lugha inayozungumzwa na zaidi ya watu milioni 200 kote duniani, Umoja wa Mataifa unatambua lugha ya Kiswahili na zipo juhudi za kufanya iwe rahisi sana kwa watu kuzungumza Kiswahili. Kwenye studio hii leo ninaye Dr. Zainab Ali Idi, pamoja ni watu ambao wameshiriki pakubwa katika kukuza lugha ya Kiswahili. Ni mhadhiri katika chuo cha kitaifa cha Zanzibar. Amesoma Kiswahili, anafunza Kiswahili, ni mwanachama wa Chaukidu, chama ambacho kinaeneza Kiswahili, ni mhariri wa Kiswahili, anaeneza Kiswahili, nisema anakosoa Swahili. Kofia nyingi Dr. Zainab ambazo umetunikwa, na kwa sababu ya kofia hiyo ama hizo ndio tumekualika katika studio utuarifu kuhusiana na hii lugha tunayoitumia. Wengi wanasema ni tamu zaidi, inatumika katika nyimbo, taarabu na kwingineko. Hatua ambazo tumepiga kukuza Kiswahili, hatua ambazo tumeeneza Kiswahili. Umoja wa Africa unatambua Kiswahili, Afrika Kusini kinatumika, Jumuiya ya Afrika Mashariki kila mtu anasema ni Kiswahili, Wachina wanazungumza Kiswahili, Japani Kiswahili, hapa Marekani kuna watu wanafunza Kiswahili. Tumepiga hatua kubwa hadi Umoja wa Mataifa unatambua Kiswahili. Juhudi zimetosha?
Asante sana. Kwa kweli pamoja na juhudi zote ambazo umezieleza, bado juhudi hazijajitosheleza katika kuhakikisha kwamba lugha hii inaenea na kuwa lugha ya ulimwengu na ikatumika ulimwengu mzima kama zinavyotumika lugha nyingine. Jitihada nyingine za makusudi zinahitajika. Kwa mfano, pamoja na kuwa katika Afrika Mashariki au katika mfano SADC na Africa, Umoja wa Africa tayari umetambua lugha ya Kiswahili, lakini bado kuna upungufu wa vitabu katika maeneo haya. Ili iweze lugha kutumika katika maeneo mbalimbali, tunahitaji labda Kuandika, kuwa na marejeleo ya kutosha kabisa ambayo yataenea na kusambaa katika maeneo mbalimbali. Hapo wakipata marejeleo hayo, ina maana yatasaidia katika kukuza lugha, kwa sababu watu watatumia vitabu vile katika kujifunza. Kwa hiyo pamoja na jitihada ya kukuza lugha, lakini tukiri kwamba tuna upungufu wa vitabu kwa ujumla wake ambavyo vitaweza kusaidia kueneza na kukuza lugha. Na kwa kuwa hiyo lugha sasa imeingia ulimwenguni, tusikae tu tukawa tunaimba kwamba lugha imetambulika. Kuna jitihada za makusudi zinahitajika ili kuweza kukikuza zaidi. Kwanza kukitangaza zaidi Kiswahili. Na katika kukitangaza, sio kukitangaza tu kwa kusema kimetambulika, lakini kwa mfano hapo mwanzo tulikuwa tunatumia mbinu hata za ufunishaji katika analogia, lakini sasa tumeingia katika mbinu za kidigitali. Kwa hiyo tunahitaji vile vile kukieneza Kiswahili kwa kutumia mbinu hizo hizo za kidigitali.
Njia rahisi ya kwanza ya mtu kujifunza kitu chochote ni kusikiliza, halafu kuzungumza.
Naam.
Kusoma ni njia nyingine ya tatu, kama anajua anachosikiliza anakifahamu na anakizungumza.
Kabisa.
Sote tunakubaliana kwamba tunataka tuzungumze Kiswahili, kwa mfano Afrika Mashariki. Lakini ukisikiliza Tanzania ambacho chimbuko lake Kiswahili wanasema ndi kilizaliwa pale, watu wameanza kuzungumza Kiswahili alafu nasikia maneno ya Kiingereza yanaweka ndani ya Kiswahili. Ikija Kenya ni lugha ya pili katika matumizi, lakini wanazungumza Kiingereza zaidi. Ikija Uganda kwa mfano watakwambia tunasikia, lakini jamaa kuzungumza kali. Ikija Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wana namna yao ya kuzungumza Kiswahili. Mbona sote tunatambua Kiswahili, lakini katika kuzungumza tumeanza kuingiza maneno ya Kiingereza?
Labda niseme bado tuna hatua za kuchukua au za kuendelea mbele, na ndio maana nilisema kwamba tusitosheke na tulipofika. Na hicho unachosema ni kweli, kwamba kwanza tunatoka mbali na lugha ya Kiswahili, na huko nyuma mtu alikuwa akikuona wewe unasoma Kiswahili, wanaona unasoma nini Kiswahili, kitakupeleka wapi?
Kitakupeleka wapi? Aha.
Halafu vile vile watu wanaona labda kujifunza Kiswahili ukawa unazungumza Kiswahili labda kwenye hadhara ya watu, umekwenda kwenye mkutano, kila mmoja amesimama amezungumza kwa Kiingereza, lakini ukasema mimi nitatumia Kiswahili, labda utakuwa unajisikia kwamba watu wananiona kwamba mimi si msomi, kwamba mimi sijui.
Aha. So aliyesoma ni wa Kiingereza.
Kwa hiyo ndo alosoma ni wa Kiingereza. Kwa hiyo bado tunahitaji kuondosha kasumba hizo na kukipa Kiswahili hadhi sawa sawa na lugha nyingine. Hiyo ni jambo muhimu sana na linahitajika, na ndio maana utakuta kwamba mtu anazungumza halafu hapo hapo anatia lugha ya Kiingereza. Si kwamba hakuna msamiati au hakuna istilahi, lakini yale mazoea tuliyojizoesha kidogo kidogo inahitaji kuyaondoa ili tuweze kufikia hilo lengo. Kwa sababu watu wanapozungumza Kiingereza mbona hawatii mfano maneno ya Kiswahili au maneno ya Kiarabu? Kwa nini na sisi tusiweze? Ni kuamua na uthubutu. Kwa hiyo tunahitaji kuthubutu. Unapokwenda popote uwe unaipa hadhi na unajitambulisha kwamba wewe ni Mswahili, kujivunia lugha yako kwamba wewe ni Mswahili.
Unadhani kwa nini kwa mfano nchi kama Uganda, licha kwamba Kiswahili ni namba 2 katika katiba yao, kinastahili kitumike kama namba 2 katika lugha ya taifa, hawatumii, lakini wanasikiliza na wanataka kusikiliza zaidi. Mbona kuzungumza inakuwa ni ngumu?
Kuzungumza inakuwa ni ngumu kwa sababu kama ulivyosema, lugha ya mawasiliano mapana, lugha ya mawasiliano ya kikazi na mambo mengine zaidi wanatumia Kiingereza. Pamoja na kuwa wanatoa mpaka shahada ya pili katika vyuo vyao mbalimbali na watu wanakwenda kujifunza, lakini lugha wanayoitumia zaidi ni Kiingereza. Na Kiswahili katika Uganda huko nyuma, kutokana na matukio yaliyotokea, wanaona kwamba ni lugha labda ya kikatili, lugha ya mapigano. Kwa hiyo ndio maana labda ikawa watu hawakuipa kipaumbele. Lakini nafikiri bado unapoingia lugha ya utangamano zaidi ni Kiswahili.
Okay. Kila mtu anaelewa Kiswahili unapozungumza. Nafikiri hata Sudani Kusini wataanza kuelewa Kiswahili hivi karibuni. Mbona tunasisitiza Kiswahili sanifu wakati ambapo wenzetu kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndugu zangu wale wanapozungumza Kiswahili unahisi Tofauti kidogo, lakini kina utamu wake. Wanapozungumza ya maneno yao unasikia ni kitamu zaidi. Mbona tunasisitiza sanifu wakati wenzetu hawajakuwa wasanifu katika ile lugha? Tusiruhusu kila mtu akazungumza cha kwao, namna Wachina wanavyokuja wanazungumza ile lugha ya Kiswahili, lakini unasikia namna wanavyozungumza kama Kichina, Kijapani fulani hivi. Turuhusu tu watu wazungumze Kiswahili, tuachane na maneno sanifu tuyapeleke darasani.
Kwa kweli hatuwezi kukataa usanifu, lakini tunasema lugha ni utamaduni. Kwa hiyo lugha inatumika kwa mujibu wa muktadha. Kwa hiyo na lugha ni ya wazungumzaji zaidi. Kwa hiyo unapokwenda kwa wazungumzaji ukaanza kumwambia tumia usanifu, yeye anajua lugha ndani na nje, lakini hajui kanuni na taratibu. Lakini unapotaka kujua hata huo usanifu na kujua hasa lugha, inabidi urudi kwa wazungumzaji. Lakini lugha sanifu inatumika katika maeneo rasmi, kama unaandika labda makala au
Ama nikiandika habari zangu hivi.
au ukiandika habari zako au ukiwa mtangazaji taarifa ya habari, unatakiwa utumie lugha rasmi pale. Lakini katika mazungumzo yetu ya kawaida huwezi kuwafunga watu wasitumie lugha zao, kwa sababu lugha ni utamaduni na kila mmoja na utamaduni wao, na hakuna lugha ambayo kwamba inatumika sawa sawa kote ulimwenguni. Hata ukiangalia Kiingereza, ukija Marekani wana Kiingereza chao, ukienda Uingereza wana Kiingereza chao.
Wana lugha.
Hata ukija huko Africa hatuzungumzi Kiingereza sawa sawa na kinachozungumzwa huku. Lakini hata Kiarabu nacho vile vile utakuta kuna lafudhi na wanavyozungumza wanajuana tu kwamba huyu ametoka labda Algeria, huyu ametoka Morocco, huyu ametoka Sudan, na huyu ametoka Libya. Lakini hatuwezi kwamba kusema kwamba wote wanazungumza usanifu.
Kwa hivyo
Lakini kwenye shughuli rasmi lazima tutumie usanifu ili kuwa tunahakikisha kwamba pale ndo tunalinda ile hadhi ya lugha yetu.
tutumie sanifu, na wale ambao hawawezi sanifu pia tusiwafinyilie, tuwaache wazungumze, ili mradi tunawasikia, ndio kukuza lugha.
Kabisa. Kabisa. Naam, ndio kukuza lugha.
Kimeanza kutumika katika mitandao sasa, kimeanza kutumika katika teknolojia. Mtu yeyote ambaye hajui Kiswahili akiingia kwenye Google akiandika maneno ya Kiingereza, Google inamsaidia kupeleka Kiswahili, japo usipochunga kinaweza kupoteza kidogo. Je, hii ni hatua ambayo unaona inatupeleka wapi? Kutumika Kiswahili ndani ya mifumo ya teknolojia. Ndani ya Facebook ukiingia unaweza amua uandike mambo yako ya Kiswahili ya kusome katika Kiswahili. Natupeleka wapi hii?
Hiyo hatua hiyo ndio inatupeleka huko tunakotaka kwenda. Kwa sababu kama nilivyosema tumetoka kwenye analogia tumeingia kwenye digitali.
Dijitali.
Na unavyosema kwamba tunapoingia kwa mfano kwenye mitandao, ukaingia kwenye hiyo Google Translation, lakini bado tafsiri unayopata kwa kweli haikidhi haja ya tafsiri. Bado tafsiri ina changamoto. Kwa hiyo ina maana hapo ndo tunaona fursa za Kiswahili, na kuna haja sasa ya wataalamu na vijana kutumia fursa hizo kama njia ya ajira kuweza kupata kujiajiri wenyewe kwa kuingia kwa mfano kwenye Google Translation. Ukiingia utakuta tafsiri ambazo si sahihi nyingi. Kwa hiyo watu kuna haja ya kufanya tafsiri sahihi. Lakini katika hizo mbinu za tafsiri za mitandao, Kiswahili ili kiweze kuenea, tunaweza kutumia mitandao vizuri sana, na hii elimu ya masafa marefu yani e-learning tukaweza kuitumia, tukaweza kufunza Kiswahili. Na labda niseme katika hiyo elimu masafa na pamoja na mitandao kwa ujumla, pamoja na kutumika kutambulika Kiswahili, watu bado hawajaielewa lugha ya Kiswahili vizuri, kwa sababu lugha ni utamaduni, na ili iweze kutumika vizuri, na tunapokuja katika maeneo mengine watu wasishangae, mbona huyu amesema hivi, mbona huyu amefanya hivi. Kwa hiyo kuna haja hata katika hiyo mitandao kuwekwa mambo ya utamaduni wa Mswahili ili watu waweze kuelewa, na pengine itawahamasisha wengine kuweza kujifunza zaidi.
Nikushukuru Dr. Zainab Al-Idi, mwalimu kweli, mwenezi, na umejitwika kofia nyingi za kueneza Kiswahili. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Tunakamilisha Duniani Leo kwa sasa. Jiunge nasi tena hapo kesho panapo majaliwa. Naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.